Kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono. Sababu
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV guys. Don't try to swipe up this video. Leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi kwa huyu MP pale Mathira. Ameweza kuona kivumbi, ameweza kuona moto baada ya kuamsha siasa pale kwenye matanga. Unaona watazamaji wangu? After kuannounce kuhusu huyu the former deputy president of the Republic of Kenya anayejulikana kama Rigathi Gachagua. Ndio mtazamaji wangu. Nataka nikuonyeshe video, na kama sijakuonyesha video, kama hii ni mara yako ya kwanza kupata hii video, hakikisha umesubscribe hapo chini, na kama hujalike video hakikisha umelike na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Kumbuka hii channel imesapotiwa na wewe na tunashukuru sana. Mtazamaji wangu, hebu tazama hii video kisha uniambie pale kwenye comment section unanitazama ukiwa maeneo gani.
Acha niwaambie, hiyo ndio ukweli na ukweli wa mambo. Acha father nimalize, acha nimalize, acha nimalize father, acha nimalize. Ukweli wa mambo na ile, acha nimalize father. Na mimi ni wa Mathira, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli ni kwamba Rigathi Gachagua hajasaidia huyu mama, na hiyo ndio ukweli. Rigathi Gachagua hajasaidia huyu Chiaridi, na kama amesaidia akuje aseme hapa amemsaidia na nini. Rigathi Gachagua ametumia huyu mama na hajamsaidia na kitu. Na sisi kama watu wa Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Na hiyo ndio ukweli, hiyo ndio ukweli. Na asikize, sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua. Hiyo ndio tumesema, hiyo ndio tumesema.
Unaona watazamaji wangu, kumbuka najulikana kama Hezbon kutoka Hezbon TV. Uwe na siku njema. Bye bye.